Ya watu. Leo hii watu wanasujudia watu. Unasikia mtu anasema nakaa chini ya kivuli cha Nimrod. Hauwezi kukaa chini ya kivuli changu. Biblia inasema uvuli wa Mwenyezi utakuwa juu yako na Roho Mtakatifu ataingiza mtoto ndani yako na utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Kwa sababu kuna kivuli kimoja kinaitwa kivuli na uvuli wa Mwenyezi Mungu. Hauwezi kukaa chini ya kivuli cha mtu, huwezi kukaa chini ya kivuli cha nabii, huwezi kukaa chini ya kivuli cha mtume, huwezi kukaa chini ya kivuli cha askofu, huwezi kukaa chini ya kivuli cha mchungaji. Utakaa chini ya kivuli cha Yesu Kristo peke yake. Sema amen. Natangaza, nataka ukiamka umuone Yesu, nataka ukitembea umuone Yesu, nataka ukikaa umuone Yesu. Akili yako iwaze Yesu, ukipanda milima uwaze Yesu, katika kila changamoto uwaze Yesu. Sio kitambaa, sio mafuta, sio mchungaji, sio mtume, sio chochote, Yesu peke yake. Maana hakuna nabii alishawahi kufa msalabani kwa ajili yako, hakuna mchungaji alishawahi kufa msalabani kwa ajili yako, hakuna kitambaa kilishawahi kuanguka kwa ajili yako, hakuna mafuta yalishamwagika kwa ajili yako, ila kuna damu moja tu naifahamu, inaitwa ya Yesu Kristo. Ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ilimwagika kwa ajili ya uponyaji wako. Huyo peke yake wa kumtazama. Nataka City Light Temple tujue tuna Yesu. Sema amen. Kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka. Kwa jina la Yesu ukoma unaondoka. Kwa jina la Yesu laana zinaondoka, sio kwa kitambaa. Kwa jina la Yesu watu wanainuka. Kwa jina la Yesu kazi za watu zinabarikiwa, sio kwa mafuta. Sema amen. Filipo akahubiri Injili, akaongea Yesu, he preached Jesus, alihubiri Yesu. Yesu ndio ujumbe wetu mpaka tutakapokufa. Yesu peke yake, sio kitu kingine. Sema amen. Watu wanatembea na mikoba ya chumvi, watu wanatembea na mikoba ya mafuta, wamedanganywa. Watu wanatembea na vitambaa, wamedanganywa, eti vitambaa vya upako na vinauzwa, maji ya upako yanauzwa, sijui maji ya nini yanauzwa. Hapana. Kama kuna mtu anaweza kuombea maji yakawa na upako, mwambie akuombee wewe ili wewe uwe na upako. So kila siku anakutumikisha kwa maji ya upako. Watu wamekuwa vilema wa kiroho, vilema, wengine vipofu wa kiroho, wengine hawana masikio ya kiroho. Watu wamekuwa walemavu, hawajiwezi, ni walemavu wa kiroho, hawezi kukemea pepo. Wakristo wanapaswa wachomoe pepo, waombee wagonjwa, lakini leo hii wamejaa magonjwa kwa sababu wanasubiri vitambaa. Wao hawawezi kuombea watu. Wakristo wamekaa miaka 10 anasubiri aombewe. Ni Mkristo amekaa sijui miaka mingapi, bado anataka avunjwe laana. Hawezi kuwa na msaada. Wewe Mkristo unayetaka uvunjwe laana, huwezi kuwa na msaada kwa watu walioko nje, maana hujui chochote. Sijui kama unaelewa kitu unazungumza. Nataka uelewe na upili habari za Yesu, na Ukristo ni Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:3, naenda spidi. Kitabu cha Yohana 1:3, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Chochote kilichofanyika. Biblia inasema vyote, uponyaji ulifanyika kwa Yesu. Kama Yesu kusingekuwa na uponyaji, sema amen. Kama Yesu asingekuwepo, kusingekuwepo na baraka, sema amen. Kwa hiyo baraka unaotafuta kwenye kitambaa imetokana na Yesu Kristo. Uzima unaotafuta kwenye mafuta umetokana na Yesu Kristo. Maana Biblia iko wazi, inasema pasipo Yesu Kristo kusingekuwa na uponyaji, kusingekuwa na baraka, kusingekuwa na ulinzi, kusingekuwa na chochote. Kwa hiyo ni lazima tuelekee kwa mwanzilishi, foundation, fountain of everything. Kisima cha kila kitu ni Yesu Kristo. Sema amen. Natangaza dunia ielewe, kisima cha kila kitu kinaitwa Yesu Kristo. Narudia tena, makosa unielewe,